Shade of beautiful.
Karibu kwa taarifa zaidi za mseto, tujiunge na mwanahabari mwenzangu Catherine Imuraget.
Walimu wa lugha za kigeni wamepata hakikisho kutoka kwa ubalozi wa Saudi Arabia chini ya wakfu wa ufalme wa Salman wakishirikiana na taasisi ya mafunzo ya lugha za kigeni nchini kufanikisha malengo hayo.
Wanafundisha walimu wanaosomesha lugha ya Kiarabu ili wapate international standards kuweza kusomesha mahali popote duniani.
Kwingineko, wakazi wa mji wa Kapsabet maeneo ya Kuresoi wameandamana kulalamikia barabara mbovu huku shughuli za kawaida zikisitishwa.
Tunaomba viongozi wetu watutengenezee barabara.
Na wanawake na hasa wajawazito eneo la Kisima Samburu wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupata ufadhili wa serikali ya Japan wa kuwapa vifaa vya kisasa vya matibabu vyenye thamani ya shilingi milioni 28.
Mambo na referral itapungua na tuta improve patient management na service ita improve Kisima.
Hatimaye walinzi wa kibinafsi waliopitia mafunzo ya ngazi ya kwanza wamefuzu.
We want, when our people are on duty, they are able to deal with whatever safety issues or security issues that they may encounter.
Na jumla ya wanafunzi 302 wakiwemo kina mama wachanga 62 wamerejea shuleni katika shule za upili katika kaunti ya Kericho baada ya kupokea ufadhili wa mwakilishi wa kike wa kaunti hiyo Beatrice Kemei.
They come from single parent family, and today we're just having this clinic and to support them.
Catherine Imuraget, KTN News.